Mbaya.
Niweke nini?
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Lakini Wakenya mnakuanga aje? Manze nimeona Oburu alikuwa anasema ekelewe mawe. Sasa nimeona bitter Kenyans are just here wakimwambia uwe ushakufa, you are just a walking dead body.
Niweke nini?
Mawe.
Bas, ni mbaya.
Wexi, wexi, wexi,
Mbwekse, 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 mbwekse. Msisahau kuchukua kura.
Yeah. Ni mbaya.
We, nimeogopa Wakenya manze. Eish. Acha niangalie vile Wakenya wanareactia haka ka video. Mnasema kuua mzee alafu mseme ni mimi, si ndio? Siuweke ya ukweli wene kaa hatupati holiday. Ati huyu azikwe, kifo itakuja baadaye. Hebu jaribu kucheza na speed ya 0.5. Mungu alichukua mtarajiwa akaacha marehemu. Guy. Mzee ako na saa 2, moja ya New York time and Nairobi time, kama zile za high end hotels kwa reception. Hiyo mawe ikiteleza kidogo, tutakuwa tukiimba Round the Bay of Mexico the whole day, the whole week. Wewe ndio uko happy na mzee wako. Tamaa ni kitu mbaya sana. Oburu ni mdogo, ni vile alizaliwa tu kitambo. Naona tukiimba Round the Bay of Mexico tena. Tuko karibu kurudi kwa kina Raila. Huyu atakufa before Raila akufe. Mbona anaongea na slow motion? Aki, mbona umetuangusha? Ungeweka mawe cha ukweli. Aki huyu mzee si anatumiwa vibaya. Ndio maana Raila alikuwa anaficha Oburu. Mbona mnamchocha Aki? Kura yako hatuwezi pea robot. Mungu amweke tu huyu mzee miaka mingi. Is just a vibe. Ana effects kwa politics. Is just makes us happy. Mnatesa huyu guka. Mbona usikue hivyo na ni Monday? Weka ya ukweli uone venye tutapata holiday. Ebu weka cha ukweli. Mungu alichukua mtarajiwa akaacha marehemu. Huyu mawe imguze Sayuni direct. Bibi mdogo anataka kutulia mzee. Kama Raila angekufa hatungejua ako na brother wazimu. Wale wanataka mawe iangukie party leader, we tell them ngo. Usiweke tu hiyo mawe inakuwa mbaya. Umeamua usitumie hiyo mawe vizuri tupate ka holiday. Jaribu kumguza uone watu wakija Kogi Kajaramogi tena. Mawe ikiteleza ni state funeral kwa Wajaluo tena. Eka mawe tupate holiday before Easter. Unatumia party leader vibaya. Vote Oburu as youth leader. Kama Raila angekufa hatungejua ako na ndugu wazimu. Kwani hizi siku zote Raila hakuwahi tu ambia ako na Gen Z? Gonga kichwa, hata sisi tumechoka na yeye. Weka mawe vizuri tupate holiday. Kwani mkufi hajafunikwa vizuri anasema muongeze mawe. Weka tupate holiday. Hapo ukiekelea cha ukweli, youth leader tunamuokota chini. Kawekelee ama unasema mawe hakaoni ng'o. Huyu sasa ndio Gen Z, sema youth leader, we jua ni mbaya. Wajukuu will never forgive you. Unataka kuturudisha Kang'o tena, why? Opportunity come once. Hiyo mawe unaweka kama hauna nguvu. Huyu mgonge hata na mkate itakuwa kesi. Youth leader, weka mawe. Real mzee apewe state funeral. Huyo dem ni nani kwake ama ni dawa ya pressure na sugar levels? Lakini mzee, tuseme tu ukweli, hata wewe unajua Sifuna angefanya kitu na ODM. Hii ingekuwa time yenye kama you didn't have personal interest. Gonga kichwa.
Walai kama baba angekufa hatungejua ako na brother wazimu. Mtarajiwa alienda akatuachia marehemu. One time sisi ni Sifuna. Mama mjinga kuniliko, ukiambiwa uwekelee mawe ekelea. Kama unaona Ai, so guys, what do you think about it? Awekelee ama asiwekelee mawe? Down the main.